Watu wengi huwa hawana elimu kuhusu saikolojia ya wateja na wengi huwa wanashangaa tu biashara zao zimeshindwa kuwa na mauzo makubwa, biashara zao zimekosa wateja, lakini hawajui ni jinsi gani ya kuwashawishi wateja waje kununua bidhaa. Sasa leo nitakufundisha mbinu za kisaikolojia ambazo wanatumia wafanyabiashara wakubwa na makampuni makubwa, lakini hizi mbinu unaweza kuzitumia pia hata kwenye biashara yako ya kawaida, kwani hizi mbinu zinaleta matokeo makubwa sana, na ukizitumia vizuri utaona faida kubwa sana, kwa sababu kisaikolojia binadamu wanapenda kununua suluhisho, lakini pia na hisia ambao wanaipata wanapokuja kwako. Unapomwona mtu anauza sana au anapendwa sana, unaweza ukafikiri labda anatumia dawa au ana ujuzi wote ambao ni wa ajabu. Hapana, huyu anajua mbinu za kisaikolojia za kuwaelewa wateja. Sasa leo nitaenda kuelezea kwa undani kabisa ni jinsi gani wewe pia unaweza kuwaelewa wateja, lakini pia ukatumia mbinu za kuwavutia wakaja kununua bidhaa zako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Sasa mbinu ya kwanza inaitwa kanuni ya uwiano au unaweza kuita kanuni ya kulipa fadhila, yani reciprocity kwa Kiingereza. Sasa hii kanuni ndio kanuni yenye nguvu zaidi katika biashara au katika mauzo, kwa sababu ndio sehemu ambayo mteja anaweza kukuamini. Na hii kanuni inafanya kazi kwa sababu kisaikolojia, si binadamu tunapotendewa wema au kufanyiwa fadhila fulani tunajihisi deni la kisaikolojia la kuja kurudisha huo wema. Sasa kwenye biashara unapomfanyia wema mdogo mteja au unapomfanyia kama fadhila ndogo mteja, anajihisi deni la kuja kurudisha hiyo fadhila na huo wema uliomfanyia. Sasa hapo ndipo unamfanya mteja akuamini zaidi na akuone kama sio muuzaji bali ni mtu ambaye ni rafiki kwake. Na hapo sasa ndipo anaweza kununua bidhaa zako. Sasa ni namna gani unaweza kuitumia hii kanuni ya reciprocity, kanuni ya uwiano au kanuni ya kulipa fadhila kwenye mauzo au kwenye biashara yako? Sasa kitu cha kwanza, toa elimu bure. Sasa hapa watu wengi ndio wanakoseaga. Unakuta kwa mfano anauza labda dawa ya kupunguza vipele vya usoni, labda chunusi. Anaanza kuelezea sana kuhusu dawa hiyo. Lakini njia nzuri ya kutumia kanuni ya uwiano au reciprocity, unatakiwa utoe kwanza elimu kwamba uelezee kwamba namna gani ambayo unaweza kulinda ngozi yako ili isipate vipele. Mtu anapoona ile elimu na akaipenda na akajifunza, atajihisi deni la kuja kulipa ile fadhila na atafurahi kufuatia zaidi na atatamani kuja kununua ile bidhaa yako, kwa sababu atakuwa amekuona kama mtaalamu. Na kisaikolojia sisi binadamu huwa tunapenda wale watu ambao ni wataalamu, wanajua wanachokifanya, kuliko kumwambia mtu nunua hii bidhaa ni nzuri itakusaidia kuondoa vipele. Anza kwa kutoa kwanza elimu, elezea vitu vitatu ambavyo vinaweza kusababishia kupata vipele kwenye ngozi au mambo gani ambayo unatakiwa kuepuka ili usipate vipele kwenye ngozi. Mtu anapoona vile anashawishika zaidi kuja kununua bidhaa zako. Kwa hiyo toa elimu bure kwanza, elezea. Na sasa hivi uzuri kuna mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama unatangaza bidhaa yako, anza kuelezea kwanza, wape watu elimu, waelezee kuhusu bidhaa ambayo unaifanya. Kama ni mambo ya kompyuta, labda unauza mambo ya kompyuta, unaweza ukatoa elimu kuhusu kompyuta, namna nzuri ya kutunza kompyuta, jinsi ya kuielewa kompyuta. Wote wanapokuona wewe ni mtaalamu kwenye swala hilo, watakuwa tayari kuja kununua bidhaa zako, kwa sababu kisaikolojia sisi binadamu tunapenda wale watu ambao wana mamlaka, na mamlaka yanaanza na utaalamu au uzoefu wa kitu. Kwa hiyo badala ya kuanza kutoa tu bei ya bidhaa, anza kwa kutoa elimu, na ile elimu mtu anapovutiwa nayo na anapofurahi atakuwa tayari kununua bidhaa yako. Lakini pia mbinu nyingine ya kutumia hii kanuni ya uwiano ni sampuli au majaribio, yani sample and trial. Sasa hii ndio maana makampuni mengi ya programu huwa yanazitumia na makampuni mengi ya programu mbalimbali hata Tanzania hapo huwa yanazitumia. Wanakuambia nunua hichi ng'amuzi utatumia mwezi mmoja bure, au utatumia bure kwa siku 7 programu hii, baada ya hapo utalipia. Hiyo mtu anapoona ule wema uliomfanyia kwa siku chache atakuwa tayari kuja kulipia zaidi ile fadhila ambayo umemfanyia, kwa sababu kisaikolojia mtu anapoona umemuonesha thamani mwanzoni atakuwa anajihisi deni. Yaani hiyo ipo kwa sababu mtu yote anapofanyiwa wema tayari anajihisi deni la kuja kurudisha ule wema. Kwa hiyo kwenye biashara ukitaka kutumia kanuni hii vizuri, mpe mtu sample, muoneshe kwamba hichi kitu utatumia kwa muda fulani, baada hapo utalipia. Akishatumia atahisi ile haja ya kurudisha ule wema ambao ulimfanyia mwanzo. Kwa mfano akatumia programu akaona ni nzuri, amefurahia, atakuwa tayari kulipia programu hiyo. Lakini Njia nyingine ya kutumia hii kanuni ya uwiano ni mpe bonasi mteja isiyotarajiwa. Kwa mfano naonaga hata mtandaoni unakuta mtu anauza labda PC anamwambia utapewa mouse bure. Hiyo ndio bonus ambayo inatakiwa, kwamba unapokuwa unamwambia mteja ili ajihisi deni na utengeneze uaminifu wa kwamba yeye awe anakuja kununua bidhaa kwako, jaribu kumpa kitu ambacho hata kama ni kidogo, lakini ni kitu ambacho kitamfanya yeye ajihisi deni la kulipa fadhila ambayo umemfanyia. Kwa hiyo inaweza kuwa kumfungashia mzigo vizuri, kumwekea kwenye mfuko vizuri, unaweza kumwongezea kitu cha ziada. Lakini sasa njia nzuri ya kwenye kumpa bonus, jitahidi sana kwenye kanuni hii ya uwiano, hiyo bonus unaompa lazima iwe na maana. Yaani isiwe ni kitu cha kawaida tu, lazima kiwe kinaonesha thamani ya kwenda kutatua kitu ambacho kinamhusu yeye, lakini asiwe amekitarajia, yani isionekane kama umempangilia kwamba utampa, iwe ni kitu ambacho kimekuwa unexpected. Hapo ndio itakuwa na nguvu zaidi hii mbinu. Lakini pia hicho kitu kiwe mahususi kwake, yani tengeneza mazingira hicho kitu unachompa kiwe mahususi kwake, kisionekane kwamba ni cha jumla. Hapo itaonekana umemthamini, kwa sababu watu wananunua kitu pale ambapo wanaonekana wamethaminiwa. Kwa mfano labda unauza simu, jaribu kumpa earphone kwamba kwa sababu umenunua simu yetu hapa, basi takupa na zawadi ya earphone. Hapo atajisikia kuthaminiwa na atakuwa tayari kurudi tena pale kwenu. Hata kama wewe hutaona kwa pale atakuonyesha dalili, lakini tayari kwenye moyo wake utakuwa umetengeneza deni la kisaikolojia la kuja kurudi kununua bidhaa tena kwako. Lakini mbinu nyingine ya kutumia kanuni ya uwiano ni ushauri wa bure, consultation. Mtu kaja kununua bidhaa kwako, mpe ushauri wa bure. Unaweza kumwambia kabla kununua bidhaa hii, ngoja nikuelezee kwanza tofauti kati ya bidhaa feki na bidhaa original. Unaanza kumuelezea, unamuelezea, unamuelezea. Kama labda ni kozi labda mtandaoni, unaweza kumuelezea kwa ufupi kwanza kozi hiyo inavyofanya kazi na matokeo yake yatavyokuwa. Ukishafanya hivyo, unakuwa unamfanya mwenzako ajihisi deni au mteja ajihisi deni la kuja kulipa hiyo fadhila ambayo umempa, kuliko kutangaza tu moja kwa moja nunua hichi kitu au chukua kitakusaidia. Lakini unapompa ushauri unamtengenezea deni la kisaikolojia na atakuwa tayari kuja kulipa fadhila ambayo umemfanyia. Kwa hiyo kanuni ya uwiano ukiitumia vizuri inaweza ikakusaidia sana kuongeza mauzo kwenye biashara yako, kwa sababu inamtengenezea mteja deni la kisaikolojia la kuja kulipa fadhila ambayo umemfanyia. Kwa hiyo jitahidi sana ili kanuni ifanye kazi vizuri. Unapompa mtu kitu, jitahidi sana kumthamini. Toa thamani, alafu mjali, lakini pia sasa ndio utoe bei yako ambayo unataka kuuza kwa mteja. Mtu anapoona umemthamini na kumjali, tayari atakuwa tayari kulipia bidhaa yako na atakuwa tayari kurudi tena na kununua bidhaa yako. Sasa mbinu ya pili inaitwa hofu ya kukosa, ambayo kwa Kiingereza inaitwa scarcity au urgency. Sasa hii ndio mbinu ambayo inamfanya mteja aache kusema nitafikiria na aseme ninalipia sasa hivi kwa sababu ya hofu ya kupoteza. Hofu ya kukosa inamfanya afanye maamuzi kwa haraka. Unajua sasa hii inafanyaje kazi? Kisaikolojia si binadamu huwa tunathamini vile vitu ambavyo ni vigumu kupatikana. Vile vitu ambavyo vinaonekana si rahisi kupatikana au vina muda mfupi huwa vinapanda thamani. Na hii pia inaweza kumfanya mtu kuchukua maamuzi haraka, kwa sababu vile vitu ambavyo vinaonekana kwa wingi huwa vinashuka thamani, na vile vitu ambavyo vinaonekana vigumu kupatikana huwa thamani yake inapanda. Sasa hii mbinu pia unaweza ukaitumia kuongeza mauzo kwenye biashara yako, kwa sababu binadamu asili yetu huwa tunaviongeza thamani vile vitu ambavyo ni vigumu kupatikana. Sasa namna gani ambayo unaweza kutumia mbinu hii kuongeza mauzo? Kitu cha kwanza ni uchache wa bidhaa au tunaita scarcity. Sasa mara nyingi hii inaonyesha uchache wa vitu, kwamba vitu ni vichache. Sasa unaweza ukaitumiaje? Badala ya kusema mzigo ni mkubwa, upo wa kutosha, unaweza ukasema mzigo huu ni mchache na mara nyingi huwa haukai sana, unawahi kuisha. Au kwa mfano labda unasema zimebakia mbili tu na ukichelewa zitaisha. Hapo mtu unamfanya achukue hatua haraka kwa sababu ile hofu ya kupoteza, na kile kitu kionekana kidogo kinamfanya mtu aone kwamba kina thamani kubwa, na akiona kwamba kina thamani kubwa basi hawezi kuruhusu kipotee, kwa sababu kiasili yetu si binadamu, asili yetu tunapenda kuthamini vile vitu ambavyo ni vigumu kupatikana. Kwa hiyo unapomwambia mzigo huu ni mkubwa wa kutosha, tayari hapo unakuwa unamuonesha kwamba hicho kitu kitakuwepo muda wote. Lakini unapomwambia ni mzigo mchache Na mara nyingi huwa haukai sana sokoni au ukija dukani huwa haukai sana. Hapo kwanza anapata hofu na atapata uamuzi wa kuchukua hatua haraka kuja kuchukua hiyo bidhaa. Lakini kitu kingine cha kuzingatia unaposema kwa mfano zimebakia mbili tu, chukua hatua haraka, jitahidi kweli ziwe mbili. Unapodanganya watu wakaja kugundua, tayari utapoteza kitu kinachoitwa credibility au trust, kwa sababu watu wakishaona umesema mbili alafu wakaona tena unazo bidhaa zingine hawatakuamini tena. Kwa hiyo unapokuwa unasema hii mbinu, sema kwa ukweli. Kama sema ni mzigo mchache, kama una idadi yake kabisa, sema zibakia 10 tu ofisini na huwa hazikai, na mara nyingi huwaga hazikai hata muda mrefu zinaondoka. Hapo unatengeneza ile hofu ya mtu kuchukua hatua haraka kuja kununua hiyo bidhaa. Lakini mbinu nyingine ni uharaka wa muda, yani urgency. Sasa hapa tunaonesha jinsi muda utakavyoisha. Maanake bidhaa hiyo wanasema ofa hii ni ya masaa 24 tu, baada ya hapo bei itarudi kama kawaida. Na njia nzuri ya kuonesha uharaka wa muda, lazima uelezee sababu, na ndio maana hata wafanyabiashara wakubwa unakuta anasema ofa hii ni ya weekend tu, baada ya hapo itarudi kawaida. Anakuambia ofa hii ni ya msimu wa sikukuu tu, baada ya hapo itarudi kawaida, au ofa hii ni ya msimu wa sikukuu za wafanyakazi, baada ya hapo itarudi kawaida. Lengo ni kumfanya mtu achukue hatua haraka kuliko kusema tu kwa ujumla, kwa sababu yule mtu akiona kwamba hii ni ya msimu wa sikukuu, basi atachukua hatua haraka kwamba kabla msimu wa sikukuu hujaisha, hebu ngoja nikanunue hichi kitu. Lakini kumbe pale unakuwa unamfanya hatua aje achukue maamuzi haraka, na itakusaidia kuongeza mvuto mkubwa kwenye bidhaa zako unazoziuza. Lakini pia hii inafanya kazi vizuri unapoelezea muda wa kuisha ukaweka na sababu ya msingi. Zingatia sana hilo. Yaani unapoelezea ofa hii ni kwa msimu wa sikukuu tu, baada ya hapo bei ya kawaida itarudi kama mwanzo. Hapo itakuwa ina maana kubwa zaidi na itafanya kazi vizuri mbinu hii. Lakini pia njia nyingine ya kutumia hii kanuni ya scarcity na urgency, yani hofu ya kukosa, unaweza ukatumia mbinu ya hofu ya kupoteza ambayo kwa Kiingereza inaitwa loss aversion. Sasa kisaikolojia sisi binadamu huwa tuna hofu ya kupoteza zaidi kuliko ile hofu ya kupata. Yaani ile hofu ya kupoteza 10,000 na furaha ya kupata 10,000, hofu ina nguvu zaidi kuliko ile furaha ambayo utapata shilingi 10,000. Kuna wanasaikolojia wawili ambao ni Daniel Kahneman na Amos Tversky walisema hofu ya kupoteza huwa ni mara mbili zaidi ya furaha ambayo mtu anaipata. Kwa hiyo waga inatuongoza pia kufanya maamuzi kwa haraka, kwa sababu kisaikolojia si binadamu toka zamani vile vitu ambavyo vilikuwa vina umuhimu labda kama chakula, mali, vilikuwa vikipotea vilikuwa vinatutishia uhai. Kwa hiyo tumevithamini na vikatuletea hofu. Kwa hiyo tunavyoona kitu chochote ambacho kinapotea, kwa hiyo inatengenezea ile hali ya hofu. Kwa hii pia wanaweza wakatumia wafanyabiashara kushawishi, au hata wewe unaweza kutumia kuwashawishi wateja kuja kununua bidhaa yako. Unaweza kusema ofa hii ni ya leo tu, ukichelewa utaikosa, au zibakia mbili tu, ukichelewa utazikosa. Lakini pia baada ya kusema ukinunua mashine hii utaokoa umeme, sema hivi: kila siku unaochelewa kununua mashine hii utapoteza shilingi 5,000 kwenye bili ya umeme isiyo ya lazima. Kwa ile hali ambayo mtu anahisi ya kupoteza 5,000 itakuwa na nguvu zaidi ya kuja kununua hiyo mashine kwa sababu ile ya hofu ya kupoteza. Baada ya kumpa elimu kila siku, nunua mashine hii utaokoa umeme ambao unapoteza kila siku, lakini ukimwambia kadri unavyozidi kuchelewa ndivyo utazidi kupoteza shilingi 10,000 au 5,000 ambayo unaipoteza kila siku kwenye umeme isiyo ya lazima unapotumia mashine hii. Hapo utakuwa umemtengenezea kitu kisaikolojia kinaitwa loss of aversion, na itamfanya kuja kuchukua maamuzi ya haraka kuja kununua bidhaa hiyo. Kwa hiyo hizi mbinu unaweza ukazitumia pia kuongeza mauzo kwenye biashara yako na utaona matokeo makubwa zaidi kwenye biashara yako. Sasa mbinu ya tatu ambayo inaweza kusaidia kushawishi wateja kuja kununua bidhaa zako inaitwa uthibitisho wa kijamii, yani social proof. Sasa hii ndio kanuni inayomfanya mteja aseme ikiwa wengine wametumia na imewasaidia, basi na mimi pia itanisaidia. Unajua kisaikolojia binadamu ana tabia ya kufuata mkumbo ambao kisaikolojia hii tunaita herd mentality.
Tunapokuwa na shaka juu ya maamuzi au kufanya kitu fulani, tunaangalia kile ambacho watu wengine wanafanya ili tujisikie salama. Yaani kama kuna jambo ambalo linatutia wasiwasi au kuna kitu ambacho hatuelewi kitu cha kufanya, huwa tunaangalia wengine wamefanyaje. Sasa hii pia unaweza ukaitumia kushawishi wateja kuja kununua bidhaa zako, kwa sababu kisaikolojia sio binadamu tupo hivyo. Yaani tukiona kuna jambo gumu ambalo linatumia akili nyingi ya kufanya maamuzi, tunaangalia wengine wamefanyaje na tunafuata hivyo. Na ndio maana kuna migahawa mingi unaikuta ina watu wengi na watu wengi wanaenda pale kwa sababu ya ile kufuata watu, au ukiona kitu fulani watu wanapenda na unajikuta unaenda unakifanya, lakini hata bila kukiangalia kwa undani zaidi, kwa sababu ya ile udhibitisho wa kijamii kwamba tunapenda lile jambo ambalo watu wengi wanafanya na tunaona kuwa ni sahihi. Yaani kwa lugha rahisi, sisi binadamu huwa tunajiambia kama hili jambo watu wengi wanafanya basi ni sahihi. Sasa unawezaje kuitumia kanuni hii kuongeza mvuto wa wateja kuja kununua bidhaa zako? Kanuni ya kwanza ni ushuhuda wa wateja, yani testimony. Unapokuwa unauza bidhaa zako, jitahidi wale wateja ambao umeshawauzia, jaribu kuchukua ushuhuda wao, alafu onyesha before na kabla, ndio unakuwa na nguvu zaidi. Na huwa waga naonaga hata TikTok watu wengi wanafanya hivyo. Hiyo ndio njia sahihi. Hapo unatengeneza udhibitisho wa kijamii. Hata mtu anayeona bidhaa yako anaona kama mtu alikuwa na uzito 50, sasa hivi amepungua au ameongezeka. Kama alikuwa na kilo 90, sasa hivi ana kilo 60. Mtu anashawishika zaidi kuja kufanya programu yako. Onesha ushuhuda, jitahidi kuambia watu waoneshe ushuhuda, zile testimony kwamba kwa mfano naonaga hata watu wanaposti kwamba delivery to Morogoro au Mbeya na mzigo umefika, asante sana. Ile inatengeneza watu kukuamini zaidi na kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo onesha ushuhuda wa wateja, usiudharau ushuhuda, unatengeneza mvuto na watu kuamini zaidi kuja kununua bidhaa kwako. Kwa mfano unakuta labda mtu yuko mkoani hakuamini, lakini unapoonesha ushuhuda kwamba kuna wateja wengine ambao wameshatumia bidhaa na wamefurahia bidhaa zako zimefika salama, au wateja wengine ambao wameshafurahia huduma yako ni nzuri, unawapa ushawishi zaidi kuja kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo onesha ushuhuda. Lakini pia tumia takwimu za ushindi, yani number speak. Sasa unajua namba huwa hazidanganyi na namba huwa inaonyesha nguvu ya kazi yako. Unaposema watu 5,000 wameshaanza kutumia huduma yetu au tumesaidia zaidi ya wamama 50,000 hapa Tanzania, tayari unaonyesha kwamba hiyo programu yako ina nguvu, na watu wengi wakiona kama watu 50,000 wameshatumia hiyo programu na wameshafaidika na hiyo programu, utatengeneza ushawishi na watu kuja kutumia bidhaa yako au kuja kufuatilia programu yako. Kwa hiyo jitahidi pia unapotoa udhibitisho wa kijamii, tumia pia na namba. Namba zinaonyesha nguvu ya huduma yako, lakini pia zinaonyesha pia na namna gani ambavyo umewasaidia watu wengi. Na watu wanapoona watu wengi ambao wamepata manufaa ya bidhaa yako au huduma yako, wanashawishika zaidi. Unaweza kusema watu 500 tayari wameshafurahia bidhaa zetu, au tumeshafanya kazi na watu zaidi ya 2,000 mpaka sasa na wamefurahia bidhaa zetu. Hiyo inaongeza ushawishi zaidi na watu kuvutiwa kuja kufanya kazi na wewe. Lakini pia tumia kanuni ya best seller, bidhaa inayopendwa zaidi. Na ndio maana hata kama kwa mfano una mgahawa, ukiweka listi ya vyakula vingi, weka hata kimoja useme hichi ndo kinapendwa sana, kwa sababu watu wanapenda vile vitu ambavyo vinapendwa na watu zaidi. Unaweza ukaweka labda kwa mfano labda ni kwenye mtandao, labda unauza bidhaa fulani ukasema hii ndio inapendwa na watu wengi zaidi, kwa sababu watu wakishaona kwamba hii ndio inapendwa na watu wengi zaidi, hiyo bidhaa inakuwa na ushawishi mkubwa zaidi. Kwa hata kwenye nguo unaweza kusema nguo hii ndio inapendwa sana sasa hivi na vijana, na mara nyingi huwa haikai sana dukani na ndio inatoka sana kwenye msimu huo, au inapendwa sana katika kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo hapo watu watashawishika zaidi kuja kununua hiyo bidhaa, kwa sababu watu wengi wanapenda kutokubaki nyuma. Wakiona kwamba hichi kitu ndio kinapendwa sasa hivi na watu, na kitamshawishi mtu kuchukua maamuzi haraka. Lakini pia kushirikiana na watu wenye nguvu, yani influencer na expert. Sio lazima utumie wasanii wakubwa. Unaweza kutumia daktari, kama kwa mfano unauza dawa za meno, au labda kwa mfano unauza labda madawa fulani. Daktari anaposema anatengeneza nguvu kubwa ya ushawishi, kwa sababu watu wanapenda watu wenye mamlaka na daktari ana mamlaka katika sehemu hiyo. Lakini pia unaweza pia ukatumia wataalam kama mafundi, labda bidhaa yako labda ni ya ujenzi, ukamtumia fundi wa ujenzi akaelezea Kuhusu bidhaa yako na ubora wake. Sio lazima utumie watu maarufu. Kwa hiyo unaweza ukashirikiana na watu wenye nguvu, yani wenye ujuzi au uzoefu katika sehemu mbalimbali. Lakini kama una uwezo unaweza kutumia ma-influencer kama wasanii au watu wenye mvuto mkubwa katika jamii, kwa sababu wao wanakuwa na watu wengi zaidi. Na watu wengi wanapoona mtu maarufu anatumia kitu fulani huwa anashawishika zaidi, kwa sababu akiona kama kwa mfano Ronaldo anatumia labda nguo fulani, basi na watu wataona kwamba kama Ronaldo anatumia hii, basi hii ndo nguo nzuri na ndio inayo trend sasa hivi. Kwa hiyo inatengeneza mvuto mkubwa zaidi. Lakini sasa isikunyime kuchukua hatua, sio kwamba upate hao watu maarufu zaidi duniani. Unaweza ukatumia hao watu wenye nguvu pia, hata mafundi, wataalamu wa afya au wataalamu mambo mbalimbali, labda mainjinia kwenye issue ambayo inahusiana na bidhaa yako. Jitahidi sana ujue watu gani unawalenga. Kama kwa mfano ni masuala ya kifedha, unaweza kutumia mtu ambaye anafanya kazi benki, anapoongea vile inatengeneza mvuto na kuamini na kushawishi watu zaidi kuliko kuongea tu kama mtu wa kawaida. Kwa sababu tunapoona mtu ana ujuzi fulani na anaelezea vitu kwa ufasaha na ameaminika na watu wengi kwamba ana ujuzi katika eneo hilo, tunapunguza ule uwezo wa kufikiria zaidi na ule uwezo wa kuhoji, na baada yake tunafuata. Na sasa hivyo ndivyo mtu anaweza kushawishika kuja kununua bidhaa yako baada ya kutumia nguvu kubwa, ukatumia nguvu ya kuelewa akili yake na jinsi anafanya maamuzi na ukaongeza mauzo kwenye biashara yako. Sasa mbinu ya nne ya kushawishi wateja kuja kununua bidhaa yako inaitwa kuuza matokeo sio sifa. Sasa hapa ndipo wauzaji wengi wanapofeli, wanaelezea zaidi kuhusu sifa badala ya waelezee kile ambacho mtu atapata baada ya kununua ile bidhaa, yani matokeo. Wengi wanakazania sana sifa, wanaelezea sifa ya kile kitu badala ya kuelezea matokeo ambayo mtu atayapata. Kisaikolojia, mtu huwa anatamani kupata matokeo ya kile kitu, sio sifa ya kile kitu. Sifa ni muhimu, lakini huwa mtu anakuja kununua matokeo atakayoyapata. Unaweza kubeza na kuelezea sifa, lakini mtu mara nyingi anapendezwa zaidi pale unapoelezea matokeo. Na kwa sababu mara nyingi matokeo yanaonesha hisia, na akili zetu si binadamu zinaongozwa na hisia kuliko akili ya kawaida. Unapoelezea sifa, maana yake unakuwa unacheza na ubongo wa logic, lakini unapoelezea kuhusu matokeo unakuwa unacheza na hisia. Unapoelezea kitanda hichi kitakupa usingizi mzuri kwa sababu hakitikisiki, tayari unatengeneza ile hisia ya furaha na amani. Hapo mteja anaweza kuja kufanya maamuzi ya kuja kununua hiyo bidhaa. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya sifa na faida, yani matokeo, yani benefit. Sasa sifa mara nyingi ni zile features za kile kitu. Kwa mfano kama simu labda RAM ina RAM 8 au 4, betri 500 miliampia, lakini matokeo ni ule uwezo sasa mtu kutumia simu bila kufreeze. Unapoanza kumuelezea kwamba simu yako utaitumia bila kufreeze, utakuwa na uwezo kufanya kazi zako kwa haraka zaidi bila kugandaganda, na simu yako itakuwa na uwezo wa kukaa na chaji muda mrefu, hautakuwa na haja ya kuwa unachomeka kwenye socket muda wote mara kwa mara kutembea na chaji. Hayo ndio matokeo ambayo watu wengi ndio waga wananunua. Sasa unapobesi kuelezea sifa, sifa mara nyingi ni muhimu, lakini huwa hazimshawishi mtu kwa sababu akili ya binadamu inaongozwa na hisia. Matokeo mara nyingi yanamfanya mtu kumtengenezea hisia. Unapoelezea kwa hisia, yani yale matokeo, unamfanya mtu apate amani ya kuja kununua hiyo bidhaa. Unapomwelezea solution kwamba itakuwa na betri ya muda mrefu, hutahangaika tena kutembea na machaji, anapata ile hisia ya kufurahi kwamba hatahangaika tena kuja kutembea na machaji mtaani au kutafuta tena sehemu ya kuchomeka kama betri ikiisha chaji. Sasa jinsi gani unaweza kuitumia hii mbinu ya kuuza matokeo sio sifa? Unaweza kutumia mbinu inayosema ili uweze, ambao kwa Kiingereza nasema the so that technique. Yaani unaelezea sifa lakini pia unaongezea na ili uweze. Yaani simu hii ina betri yenye uwezo mkubwa ili uweze kutumia simu yako kwa muda mrefu zaidi. Au simu hii ina RAM ya 8 ambayo inakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kutumia simu kwa haraka zaidi ili uweze kufanya kazi zako bila kupata shida yoyote. Kwa hiyo mbinu ya ili uweze inaweza kusaidia kuonesha matokeo ya mtu, na unapoonesha matokeo ya mtu unamfanya mtu kushawishika zaidi kuja kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo jitahidi sana, epuka sana kuelezea sifa. Unaweza kusema kwa mfano labda unauza Beti la sola. Unaweza kusema hii sola ina betri ya lithium ya muda mrefu ili uweze kuendelea na kazi zako usiku kucha bila hofu ya kukatika kwa umeme. Hapo tayari utakuwa umeonyesha matokeo ya kile kitu ambacho unakiuza. Lakini kwa mfano unauza juisi ambayo haina sukari nyingi, unaweza ukasema haina sukari ya kiwandani ili uweze kupunguza uzito bila kuacha kunywa vinywaji vitamu unavyopenda. Hapo unakuwa unamuonesha mtu kwamba matokeo ambayo atayapata. Kwa hiyo hii kanuni ya ili uweze inaweza kukusaidia kuonyesha matokeo ya bidhaa yako. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi, elezea sifa, yani kitu ambacho inafanya, lakini pia elezea na matokeo, yani ili uweze mtu aweze kuhisi ile furaha au amani, kwa sababu mara nyingi watu kisaikolojia wananunua matokeo, sio sifa. Ukielezea zaidi sifa, hautakuwa na mvuto wa kuuza bidhaa hizo. Ndio maana ukiangalia matangazo makubwa ya magari huwezi kuta wanaelezea hii gari ina injini kubwa kiasi hichi na uwezo hivi na hivi. Utakuta ni tangazo baba atoka nyumbani na familia yake wakifurahi, wakiendesha gari kwa raha, wakicheka. Pale wanakuwa wanatengeneza hisia ya furaha baada ya kununua lile gari, yani matokeo ya ukitumia lile gari, maana kwamba utapata furaha ya namna hile. Kwa sababu wanajua namna ya binadamu wanachotaka. Watu wanapenda matokeo kuliko sifa. Ndio kama hata tangazo la sabuni, unamkuta mama anafurahi, anacheka akitumia hiyo sabuni, watoto wanacheza pale pembeni wanafurahi. Pale wanakuwa wanatengeneza hisia ya furaha ya ukiwa wanatumia hiyo product au hiyo bidhaa. Kwa hata wewe unaweza kutumia hiyo kanuni kwamba unapokuwa unatangaza bidhaa yako, jitahidi sana kuelezea matokeo, yani kile ambacho ile bidhaa yako itafanya kuliko kuelezea sifa zaidi. Hapo utamfanya mtu ashawishike zaidi, kwa sababu ukielezea zaidi kuhusu sifa utamfanya mteja afikirie zaidi, lakini ukielezea kupitia matokeo utamfanya mteja aongozwe na hisia kuja kufanya maamuzi ya kuja kununua bidhaa yako. Kwa hiyo tumia sana matokeo kuliko kuelezea sifa zaidi kwenye bidhaa yako. Lakini pia unaweza ukatumia picha ya kisaikolojia, yani future pacing. Unaweza kuelezea bidhaa yako kwa kumtengenezea mtu kujiona atakavyobadilika baada ya kutumia bidhaa yako. Unaweza kumwambia kama kwa mfano unauza perfume, fikiria pale unapokuwa unatembea barabarani, watu wanakuangalia, unapokaa sehemu kila mtu anafurahi harufu yako, au unapita sehemu watu wanafurahi, wanakuangalia kwa furaha, wanapendezwa na harufu yako, au kwenye kikao kila mmoja anafurahi jinsi unavyonukia. Ile hali unamfanya mteja ashawishike zaidi kuja kununua hiyo bidhaa. Lakini pia tumia kanuni ya kusuluhisha maumivu, yani pain point. Sasa mara nyingi watu huwa wanajali zaidi kuona maumivu yakipotea kuliko furaha watakayoipata. Kwa hiyo kama bidhaa yako labda inalenga kwenda kusuluhisha maumivu, onyesha faida ambayo wataipata kwenye hiyo bidhaa. Kwa mfano labda unauza dawa ya meno, unaweza ukasema maumivu ya meno kwisha kuanzia sasa. Kwa hiyo unavyoonyesha kwamba maumivu yatakuwa yamekwisha, watu watathamini zaidi kuja kununua hiyo bidhaa kuliko kuanza kuelezea kwamba ina kiwango cha calcium ndani yake, ina uwezo wa kulinda meno, hivyo unakuwa haumshawishi mtu. Lakini unapomuonesha kwamba inaenda kusuluhisha maumivu anayoyapata, utaongeza ushawishi zaidi kwamba unaposema kwa heri kwa maumivu ya meno yanayokusumbua au kwa heri kwa uzito uliopitiliza unapoanza programu hii au unapoanza kutumia product hii, hapo utaongeza mvuto zaidi, kwa sababu mara nyingi watu wao wanapenda kusuluhisha maumivu kuliko ile furaha watakayoipata. Sasa mbinu ya tano ambayo unaweza kuitumia kumshawishi mteja kuja kununua bidhaa yako inaitwa mbinu ya ndio ndogo, yani the foot in the door. Sasa hii mbinu inaweza kumfanya mteja akakubali jambo lako, kwa sababu binadamu huwa tuna asili ya kuwa na mwendelezo wa msimamo. Yaani kwa mfano ukianza kumwambia mteja jambo dogo akakubali, atakuwa na mwendelezo wa kukubali kwa sababu ya ile msimamo ambao tunao binadamu. Kiasili si binadamu tunapenda kuonekana tuna msimamo. Kwa hiyo tunapoanza kukubali kitu, tunapenda ule mwendelezo uendelee. Kwa sababu tukionekana hatuna msimamo huwa tunajisikia vibaya. Mara nyingi tunapenda kuonekana tuna msimamo, ndio asili yetu sisi binadamu. Kwa hiyo unapoanza na mteja ukamwambia jambo kubwa, ni rahisi kukataa, lakini unapoanza na jambo dogo akalikubali, ukaenda naye akakubali tena jambo jingine, itakuwa na urahisi zaidi kukubali jambo kubwa. Sasa unaweza kuanza kutumia mbinu hii kwa kuanza na maswali ya ndio yasiyopingika. Unaweza kumuuliza kwamba habari bosi, unahitaji kifaa ambacho kinapunguza matumizi ya umeme?
Akasema ndio. Na bila shaka unapenda kifaa ambacho hata umeme ukirudi hakitaungua kwa haraka, au unapenda vifaa ambavyo haviungui hata pale umeme unavyokuwa umerudi kwa kasi. Akisema ndio, basi ukija kumuonesha bidhaa ambayo ni nzuri, ambayo inafanya matumizi ya umeme yasiyo makubwa kama labda sola, na inakuwa haiwezi kuungua na umeme, labda kwa mfano imeunganishwa kwenye system ya umeme, hataweza kukataa kununua bidhaa hiyo kwa sababu ya ile hali ya msimamo ambayo binadamu wakati tumejiwekea kwamba tukionyesha msimamo wa mara ya kwanza, basi tunapenda kuendana na huo msimamo. Kwa hiyo unaweza kuanza na jambo dogo, hata kumkaribisha ukamuonesha bidhaa kwanza akaiangalia, alafu baadaye ukamuelezea akakubali, na ukamuelezea na kitu kingine akakubali, inakuwa ni rahisi kuendelea na kukubali zaidi kwa sababu ya msimamo wa binadamu. Lakini pia unaweza kaomba ndio ya muda, yani time commitment. Unaweza kumwomba mteja kwamba kabla hujanunua bidhaa hii, naomba nikuelezee kuhusu tofauti kati ya bidhaa fake na original. Anapokubali tayari ameshakubali ndio ndogo, na hapo una uwezo wa kumshawishi zaidi kwa sababu atakuwa na mwendelezo wa kukubali. Jitahidi zaidi akubali mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu. Kwa unapokuwa unamuelezea, jitahidi kutumia maneno ambayo yatakuwa hayawezi kuyakataa. Akiyakubali inakuwa ni rahisi kukubali na vitu vya mbeleni ambavyo ni kumtajia bei yako. Lakini pia unaweza kumpa hatua ndogo ya majaribio, yani the trial. Kwa mfano labda mtu anataka kuja kuanza programu labda kupunguza uzito, ana wasiwasi, unaweza kumwambia unaweza kujaribu programu hii kwa siku 2, zenu ukaangalia sasa kama hutaweza utaachana nayo, lakini kama utaweza utalipia. Kwa hiyo itamfanya kwanza akubali kitu kidogo, na anapofanya mazoezi mazuri na akaona ikamsaidia, atakuwa ni rahisi kukubali hata kulipia programu inavyoendelea. Lakini pia unaweza ukatumia makubaliano ya kanuni, yani agreement on principle. Unaweza ukatumia vitu ambavyo wote mmekubaliana na ukavitumia yeye akubali, na kisha kubali, unaweza ukatumia hiyo njia ya kumshawishi zaidi. Unaweza ukasema, bosi, naamini pia na wewe unapenda vitu vizuri vya ubora ambavyo vinakaa muda mrefu. Lazima atasema ndio. Na kwa mfano labda bidhaa yako labda inahusiana na mambo ya umeme, unapenda vifaa ambavyo haviungui sana na umeme, atasema ndio. Kiasili si binadamu hatupendi kujipinga. Kwa akisema ndio ya kwanza, akasema ndio ya pili, hawezi kujipinga tena baadaye kuja kusema hapana. Hapo tayari utakuwa na uwezo wa kumshawishi na kununua bidhaa yako. Kwa hiyo jitahidi sana unapoongea na mtu, jitahidi sana muwe na makubaliano ambayo atamfanya yeye aseme ndio. Akianza kusema hapana mwanzoni na akaendelea tena kusema hapana, hata bei yako au ofa yako hawezi kuikubali. Lakini akikubali ndio ya kwanza, ndio ya pili, hawezi na kukataa kwa sababu hawezi kujipinga yeye mwenyewe kwa sababu mwanzo alikubali. Okay, asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Kama una swali lolote unaweza ku comment sehemu ya comment section nami nitakujibu, na kama una maoni yoyote unaweza ku comment sehemu ya comment section nami nitafurahi kuona maoni yako. Asante sana, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mimi naitwa Elikhan Mtz, the head of the world. Karibu sana na bye bye, uwe na siku njema. Tukutane kwenye somo linalofuata.